Pekee aliozaliwa katika kipindi ambacho tofauti na manabii wengine wengi na wengi wamezaliwa tofauti na siku kama sita, wale wakiwemo 10 wanaume alafu 6 wanawake. Mtoto wake mdogo katika hao alikuwa ni baba yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mzee Abdallah. Kwa hivyo tunapotaka kumuelezea Mtume Muhammad katika miezi hii tuliyokuwa nayo, hususan mwezi huu wa Rabiul Awwal, lazima utamgusa kidogo baba yake kwa ufupi tu, lakini pia mama yake pia kwa ufupi. Mtume ambaye baba yake ni Mzee Abdullah ibn Abdul Muttalib, lakini mama yake ni Amina bintu Wahabin ibn Abdi Manafi. Hawa ndo wazazi wake. Lakini tutambue kwamba wakati mzee Abdullah anafariki, Mtume alikuwa bado hajazaliwa. Ameacha ujauzito kwa mama yetu Amina, mama yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambao ujauzito huo ni wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amekufa akiwa na umri mdogo sana Mzee Abdallah. So mdogo, yani ulama wametofautiana umri wake, wengine walisema miaka 18, wengine walisema 20, wengine walisema 25. Akimwacha Waarabu zamani upo wakioa, akishabalee tu miaka miwili mitatu iki basi yuwaoa. Kwa hivyo mama yake Mtume wameoana na Mzee Abdallah wakiwa ndugu, wanaungana na baba yake Mtume katika babu yake watano ambaye ni mzee Kilabi, ambaye ametajwa kule jina lake katika Barzanji kwamba ni Hakim. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumependa kumzungumza mara kwa mara katika mwezi huu wa Rabiul Awwal? Kwa sababu ndiyo mwezi aliyozaliwa. Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, Abdullah ibn Abbas, ya kwamba ulida nabiyu sallallahu alayhi wasallam yauma al-ithnain, Mtume Muhammad amezaliwa siku ya Jumatatu. Wastamba yauma al-ithnain, lakini ile siku ambayo alikuja kupata utume ilikuwa siku ya Jumatatu, sehemu ya pili hiyo. Watuwufia yauma al-ithnain, lakini siku aliyokufa Mtume Muhammad alikufa siku ya Jumatatu, sehemu ya tatu hiyo. Wa kharaja muhajiran min Makkata ila almadinati, yauma al-ithnain. Sehemu ya nne, ile siku aliyotoka kuhama kutoka Maka kuelekea Madina, alitoka siku ya Jumatatu. Wakadima almadinata yauma alithnain. Sehemu ya tano, Mtume aliwasili Madina siku ya Jumatatu. Lakini pia warafaa alhajara alaswada yauma alithnain. Sehemu ya sita hiyo, lile jiwe hajarul aswad, ile siku ambao lilotolewa pale ili waitengeneze vizuri Alkaaba, baadaye walirudishe tena mule mule ndani, yauma alithnain, ilikuwa siku ya Jumatatu. Wantasara fi Badri yauma alithnain, lakini Waislamu waliopata ushindi kupata nusra katika vita vya Badri walishinda siku ya Jumatatu. Sehemu ya saba, wanazalat ayatu alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina yauma alithnain. Aya hii ilishuka siku ya Jumatatu. Anaeleza maneno hayo ni Abdullahi ibn Abbas. Rawahu Ahmad, amepokea hadithi Imam Ahmad, kitabu Al-Musnadu juz'un wahid safha 218, Musnadul Imam Ahmad ibn Hanbal. Kwa nini Jumatatu? Hii Jumatatu, kwa nini vitu vyote hivi vimetokea Jumatatu, Jumatatu, Jumatatu? Ni kuonyesha kwamba Jumatatu ni katika masiku muhimu sana yenye baraka. Kupitia siku hiyo hiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwaambia sahaba zake, na ndo tangazo lile mpaka leo limetukuta mimi na wewe, akisema kwamba tu'radul a'malu yawmal ithnaini, kwamba matendo ya waja huwasilishwa siku ya Jumatatu. Naona kingine kimeongezeka iko, yaani yale matendo tunaofanya, matendo mema, matendo ya aina gani, yanawasilishwa, yanapelekwa kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wanayawasilisha yaumal ithnain, siku ya Jumatatu. Mtume akaelezea katika maeneo mengine, alisema kwamba yaumal ithnaini wal khamis, hadithi ilivyokuja, lakini tugande hapa Jumatatu ndio yanawasilishwa matendo ya waja. Mtume akasema fa uhibbu an yu'rada amali wa ana swaim, mimi napenda yawasilishwe matendo yangu, amali zangu ziwasilishwe nikiwa nimefunga. Kwa ibara nyingine, Mtume ilikuwa siku ya Jumatatu akifunga. Ndio maana ulamaa wengine unaona Jumatatu anafunga, wengine Alhamis, wanafuata hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaangalie katika Sahihu Tirmidhi safha ya 747. Leo huyu mtume mwenye maneno mazuri kama haya aliyewahamasisha watu kwamba ikifika Jumatatu inapendeza kufunga kwa sababu siku ile ndo yanawasilishwa matendo yako, amali zako. Kwa itakuwa bora sana zikiwa zinawasilishwa zile amali zako ukiwa umefunga.
Mpaka leo ulamaa wanafanya, lakini mpaka ambao sio wanawachuoni wanafuata kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi, wanaamua kufunga. Kwa hiyo baada ya Mtume, tukirudi nyuma kuelezea tukio letu lilotukusanyisha hapa katika mhadhara wetu mtukufu huu ambao siku ya leo tumeamua kuzungumzia kuzawa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzaliwa, baba yake maskini hakumuona. Alipozaliwa tu na watu kusikia habari ya kuzaliwa kwake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fariha ahlu Makkata kulluhum bimiladi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, watu wa Maka, Makuraishi na wasiokuwa Makuraishi, walifurahika kwa kufurahia mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au kuzawa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, furaha ambayo hata anna Aba Lahabin, mpaka mzee Abu Lahab ataka jariyatahu Thuwaiba allati basharatuhu bimiladi ibni akhihi almubarak. Abu Lahab mpaka ikafikia sehemu ambayo akaamua kumwacha huru mjakazi wake anayeitwa Thuwaiba. Sababu gani ya kumwacha huru? Kumwambia uko huru we. Kitendo tu cha kumwambia bwana una habari mzee, mheshimiwa, unayo habari? Ambia hapana. Thuwaiba, una habari gani wewe? Akaambia siku ya leo amezaliwa mtoto, mtoto mtukufu, mtoto huyo ni mtukufu kwa nilivyosikia na watu wakinielezea. Sasa kwa kitendo kile tu cha kufikishiwa ile taarifa ambayo alikuwa haijui, akaamua kufanya nini? Kumwachia huru Thuwaiba. Maneno haya akayachungulie katika kitabu Ibn Kathirin, kitabu chake Al-Bidaya, wanaofuatilia vitabu. Katika juzu yake ya pili safha 277. Lakini Ibn Saad juz'un wahid katika safha ya 108 mpaka 125 utakuta habari hizi tunazozizungumzia. Waislamu, siku alozaliwa Mtume, kuna tukio kabla ya kuzaliwa lilitokea ambalo ni la mfalme yule kutoka nchini Yaman, anaitwa Abraha. Alipeleka jeshi pale Maka, lengo kwenda kuvunja ile Alkaaba, ambao ndo mahujaji mwaenda kuhiji kule, kuzunguka pale mara saba, wengine mnaenda mnabusu eneo husika lile, kwenda kuomba Mwenyezi Mungu akufutieni madhambi au atusamehe makosa yetu tuliyofanya. Eneo lile lilikuwa linamuumiza sana mzee Abraha. Mfalme yule kutoka Yemen aliwahi kujenga jengo lake baada ya kuwaona waumini, lengo lile jengo lake watu waende wakazuru kwa wingi pale, wakahiji nao pale. Lakini sasa alililemba zaidi ya kulemba kwa shaba na dhahabu.